Unaujua mkwanja wewe, mwamba fulani hivi kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name Rama, karibu sana. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni, kuna alama kengele, gusa kwa ajili ya kuweka notification on. Unakuwa umetisha sana. Bana, Wizara ya Madini jana imemtambua rasmi mchimbaji mdogo Saniniu Laizer kuwa bilionea. Laizer alipata mawe makubwa mawili ya Tanzanite yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8 za Kitanzania. Moja lina kilo 9.2 na lina thamani ya shilingi bilioni 4.5, lakini la pili lina kilo 5.8 lina thamani ya bilioni 3.3. Umeona? So toka bwana Saniniu Laizer aweze kuwa bilionea, I mean kutangazwa kuwa bilionea jana, mtandaoni kumekuwa kuna story tofauti tofauti. So kila mtu amekuwa anatamani Laizer angekuwa dingi yake, yani angekuwa mshua, angekuwa faza. Lakini pia kuna wale madanga, unajua madanga wanatamani hata wamdangie. Umeona? So mtandaoni kumekuwa kuna story tofauti tofauti, lakini pia Diva the Bawse alishawahi kusema kwamba ye mahari yake, yani ya kumuoa, ni milioni 500. Jana aliposti picha ya Saniniu Laizer na kuambatanisha na caption iliyosomeka, jamani mwambieni mahari yangu kwenye ile bilioni 7 atoe bilioni 1.5 tu. Mi niko zangu single, maisha yenyewe ndio haya haya. Bilioni 1 shopping Dubai, zingine tutajenga maisha pamoja. Yani I am be a very good wife, eh? Just joking. So kwenye mitandao kumekuwa kuna story tofauti tofauti. By the way, Saniniu Laizer sasa hivi ni sukari ya walembo. Ushansoma, unaujua mkwanja wewe? Mwamba fulani hivi kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Enjoy.